Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea kukutana katika press conferences zetu hizi kwa ajili ya mpira wetu, kwa ajili ya nchi yetu. Lakini la pili, kama alivyosema bosi wangu Clifford, nimtambulishe ndugu yetu huyu ambaye nyote mnafahamu, amekuwa mshabiki mkubwa wa mchezo wa mpira wa miguu, amekuwa anaisupport timu ya taifa na visupport vilabu vyetu vya mpira vinavyoshiriki michezo ya kimataifa, na uzuri wake hana ubaguzi, yani hajasema yeye Simba, Yanga wala Azam, yeye ili mradi timu, kwa maana ili mradi ni national flag carriers, basi yeye anakuwa front. Kwa hiyo tuko naye na tutakuwa naye kwenye mchezo huu, na inshallah katibu, Mungu akijalia, ambia aweke mipango yake vizuri, twende naye Khartoum kama mechi itachezewa kule Khartoum. Lakini la pili, niwaombe tuendeleze huu mshikamano. Majuzi nilipokea email moja kutoka kwa afisa habari wa shirikisho la mpira la Kenya. Huwa tunaongea tu, tunachat, lakini anatumia email, akanambia nini mnafanya Watanzania? Yaani tupeni mbinu na sisi tuanze kurudisha mpira kwa washabiki. Nini mmefanya? Yaani kitu gani special mlicho, kwa sababu nyinyi mlikuwa kama sisi tu, hatujazi viwanja, watu hawaendi mpirani, wakenda wanaenda tu kiasi. Nini mnafanya? Nikamwambia siri ya kwanza kabisa ambayo ndio kubwa kupita yote ni kuchukua ule mchezo wenyewe kuwapa wenye mpira wao, yaani kuufanya hii ni mali yao. Yaani sifanye jambo hili la TFF au jambo hili la Young Africans au jambo hili la Simba, lenu washabiki. Ukishawakabidhi hilo, wanakiona kile kitu ni chao, wanashiriki tu. Wewe kazi yako sasa inakuwa ndogo tu, kuwa boost. Lakini la pili, lazima mshirikishe makundi tofauti tofauti. Kundi kuu wanahabari, watu wenye ushawishi katika jamii. Mtumie zaidi social media, kwa sababu dunia sasa hivi hamna mtu ambaye, hasa kwa miji mikubwa, wote wana smartphone. Mkitumia hiyo nguvu, watu watakuja tu, kwa sababu Kenya mna maprofessionals wengi kuliko Tanzania. Kenya vilabu vyenu katika miaka karibuni Gor Mahia wamefanya vizuri zaidi hapa. Sasa vipi msijaze viwanja? Mechi ya Kasarani ile sidhani kama walifika hata 5,000 pale. Haiwezekani. Sasa sisi tayari tumefanya hayo na nyinyi, kwa sababu ukiona hivyo maana yake nini? Maana yangu ni kwamba wenzetu huko washaanza kujua nguvu yetu. Yule naibu katibu mkuu wa CAF Anthony Baffoe alikuwa center libero wa timu ya taifa ya Ghana, wakati ule kina Abedi Pele wanacheza, ndio alikuwa stopper pale. Nilikutana naye Cairo katibu. Akanambia katika vitu ambavyo Watanzania hivi sasa mnawavutia Waafrika wengi ni namna mnavyoweza kujaza viwanja vyenu. Yaani kwenye mechi za mpira, unajua FIFA, CAF wanapenda sana hiyo kuona viwanja vinajaa. Na ukitaka kuamini hilo, angalia ligi gani bora. Unaweza kusema ligi bora ni Spain, lakini kwa watu wa mpira leo kuona mechi ya Liverpool na Manchester United, huku Madrid na Barcelona, haki ya Mungu mtu anawasha Manchester na Liverpool. Wakati kwenye mpira kweli uko huku, mpira kweli uko huku, lakini mtu anakwenda kule. Lile vibe, lile hype la uwanja pale Old Trafford au Anfield linakufanya wanajaza uwanja mechi zote. Sasa hiyo tukienda hiyo, katibu uko mbele ya safari, tuje sasa na strategy za kama taifa kuhakikisha kwamba tunajaza na katika mechi zetu za ligi za ndani, local games. Tushafanikiwa katika eneo la international games, sasa tuende beyond that. Tuitangaze ligi yetu, tuihype ligi yetu, na watu wanaweza kufanya hivyo ni vyombo vya habari tu.
Wengine wote kila siku mimi narudia, wengine wote sisi tunafanya, mbele yetu kuna media. Hayo tukiufanya mchezo wa mpira watu wanakwenda sana viwanjani, maana tunaisaidia nchi yetu economical, lakini kwenye utulivu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukabadilisha upepo wa jambo lolote katika nchi zaidi ya mchezo wa mpira wa miguu. Yaani hata kuna crisis gani katika nchi, lakini kama kuna mechi kubwa, kuna mechi ya kimataifa, watu mnawashughulisha katika mpira, upepo unahama, unazungumzia football. Politicians wakubwa wa Afrika wameitumia sana football katika baadhi ya nchi ambazo zilikuwa na crisis kurudisha nchi katika mstari. Wengine walikuwa, kumbuka kuna wakati Cote d'Ivoire, Afrika Magharibi, hata Mobutu. Mobutu alikuwa mtu wanamuita dikteta kamili. Maana kuna dikteta uchwara alafu dikteta kamili. Alikuwa anaitumia michezo hasa mpira wa miguu kumaliza crisis za nchi, hela yao ikishuka thamani, si nini. Sasa sisi hatuna matatizo hayo. Tunaitumia michezo katika kuhamasisha mambo mengine ya kitaifa. Tuna majukumu mengi kama nchi, tuna challenges nyingi kama nchi. Tutumie hii sio tu kuhamasisha. Kwa mfano, tunaweza kufanya labda kwenye mechi ya timu ya taifa kukawa na ujumbe maalum kutoka labda Wizara ya Afya. Juzi nilikuwa naona waziri anazungumzia namna ambavyo Watanzania sasa wawe na utamaduni wa kuwa na bima ya afya, sio mpaka mtu aumwe. Mechi kama hizi tunaweza kuzitumia kuhamasisha masuala ya kitaifa. Yaani tusiishie tu kwenda lakini kuna ujumbe maalum unakuwepo kwenye mechi fulani ya timu ya taifa kwa ajili ya jambo la kinchi. Tushavuka kwenye level ya kujaza uwanja. Mimi tena sitazungumza nini she? Maana mimi sina wasiwasi. Mimi siku hizi kwenye mechi za timu ya taifa sina wasiwasi sasa. Najua 60,000 tunaweka 60,000. No matter mechi itakuwa usiku, watu wetu watakwenda, watajaa, tutajazana pale, tutashangilia. Na kama juzi, kama alivyosema Pasco, tumeweza kuwasha tochi zile, watu wajae na matochi yao wamulike. Mimi nakwenda na chemli kabisa, tujaze pale uwanja. Lakini lingine ni waombe makampuni, kama nilivyosema katika eneo hili la kutoa ujumbe maalum katika mechi hizi nyingine, zile ujumbe ambao unaweza ukaletesha masuala ya kitaifa pamoja. Lakini niombe makampuni sasa, ukiacha Serengeti Breweries ambao wanadhamini, kama na kampuni aliyoitaja mdogo wangu Pasco, yako makampuni mengi nchi mengi sana, wanunue alau tiketi 200 200 300, kampuni ikinunua 200 300, ni namna ya kuhype na wao wanapata matangazo. Tuko tayari sisi kutumia media zetu na social media zetu kuona kama kila kampuni ambayo itanunua walau tiketi 100 tukawapa hiyo airtime, tukawapa, tukawatangaza, wasaidie kupeleka katika mavikundi, mashuleni na makampuni yako mengi ya insurances, banks, kuna makampuni ya kila aina. Haina maana hii, sio kwamba ina maana wao wanajitangaza, lakini maana yake ni ku hype hiyo mechi, kuonyesha nchi nzima sasa tuko kule. Mimi kama balozi wa ASA, sisi tutanunua tiketi nadhani 1000 na tutakwenda tutagawa kwa watu wetu waende mpirani, na tutaangalia namna gani ya kusaidiana kamati ya wanahabari katika kuonyesha umoja, namna gani tutakwenda kwa pamoja mechi ya Khartoum. La mwisho ni waombe washabiki wetu, kuna kitu kinanifurahisha sana siku hizi mpirani. Unakuja mpirani huoni yale mambo ya Uyanga na Usimba when it comes kwenye national team, kwamba akizima Nyoni au akikosea Nyoni yani uwanja unashangilia upande wa huku, akikosea Yondani anashangilia upande wa huku. Siku hizi hilo alipo. Limenifurahisha sana juzi wakati wa mistake aliyoifanya Kelvin Yondani ya bahati mbaya kabisa kabisa, ambayo hata mabeki wakubwa duniani, yule mchezaji bora wa dunia anaitwa nani siku hizi, sio ana jina baya baya hivi, simpendi kweli. Juzi alitoa assist. Alitoa assist. Makosa mabeki wanafanya duniani, aliassist goli la kwanza sio la pili na Napoli. Kwa hiyo makosa wanafanya madefenders, lakini angalia Yondani akaonyesha kuomba radhi, uwanja mzima upande ambao ule ule wa washabiki, ile ilinivutia sana, ni kuiendeleza hiyo kwamba tusiangalie huyu ni mchezaji wa Yanga, huyu ni mchezaji wa Simba, huyu ni mchezaji wa Azam. Mimi nikwambie, mimi naenda uwanjani kwa mfano, ukiniambia naenda kumwangalia mchezaji gani kwa timu ya taifa, ukiacha timu yenyewe, mimi naenda kumwangalia Shoa Boy.
Yes, mimi naenda kumwangalia Sure Boy, ananipa raha tu kauzima, mara kaupaka rangi hivi. Ndio raha yangu. Lakini sio mchezaji wa Simba na mimi msemaji wa Simba. Pale naenda kuiangalia taifa langu, naenda kuangalia wachezaji wangu, naenda kuangalia nchi yangu. Kwa hiyo niwaombe vyombo vya habari, hii dhana ambayo tushaanza kuiondoa tuifute kabisa sasa hivi. Tuifute kabisa. Ni kitu ambacho katibu kilikuwa kinaikosti sana nchi yetu. Yaani inapokuja timu ya taifa mtu anaanza kuangalia Yanga wangapi, Simba wangapi, Coast wangapi. Siku hizi hakuna hilo. Kwanza naitafutika. Mimi nakuhakikishieni baada ya miaka miwili ijayo national team ikitajwa hakutakuwa na Yanga wala Simba. Wachezaji wote, huyu yuko Genk, huyu yuko Sampdoria, huyu yuko Norwich, itafika tu. Na kuhakikishieni itafika tu. Yaani kipindi kifupi tu kijacho. Kama Mungu akatujalia kwenye mashindano ya CHAN. Wanasema Waingereza, no research, no data, you have no right to speak. Wachezaji wengi waliokwenda ligi ya Ufaransa na Ubelgiji waliosajiliwa 2018, 2016 mpaka 2019, wengi walionekana katika CHAN. Sio mashindano mengine yote ya Afrika. Yaani wengi walionekana kwenye CHAN. Halafu ya pili ni youth ya under 17, sio under 20. Wachezaji wengi, mawakala wengi waliochukua kwenye hizo tournaments mbili. Maana yake nini? Maana yake sisi tukifuzu CHAN lazima kuna wachezaji watauzwa. Tukishakuwa na namba kubwa ya wachezaji professional wacheza Europe, maana yake sasa tutakuwa tushughuliki na wachezaji. Tukiita timu hapa labda hiyo mashindano ya CHAN, likiitwa timu la taifa hapa 18 wacheza professional Europe. Inawezekana. Lakini lazima twende tukashinde mechi na Sudan. Na katibu, mechi hiyo sio kushinda tu kwa margin ya goli moja, hapana. Tuwapige wale. Juzi nilikuwa mtania Shiboub, naambia wewe bana sikiliza. Wewe usije mpirani. Kwa sababu wewe ni Msudani. Hiyo mechi mimi habari ya usimba wako na mimi usimba wangu tunauweka pembeni. Tunakwenda kuzungumzia nchi. Wewe Msudani na Mtania, wewe Msudani mimi Mtanzania. Akanitania tuwafunga, nikamwambia haiwezekani. Tumeshaweka dau mimi na Shiboub 500,000 kwa 500,000. Sasa hiyo dau kina Mkudo imeshuhudia wote kwenye group. Nikamwambia sasa ole wenu nyinyi, 500,000 yangu mtailipa. Kwa hiyo na nyinyi tuwaombe wa Tanzania, twendeni tukashinde kwa margin ya goli 3-2. Na Mungu ajalie hiyo endelee huko Sudani endelee hivi hivi, CAF waitoe mechi Khartoum ilete Kenya au Uganda, tumalizane nao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni. Yuko dada yetu anaitwa Susan. Hawa ndio wale ambao tunasema power of social media. Kwa hiyo hawa na watu wao na washabiki wao. Kuna mtu anapenda, alafu siku hizi wasichana, katibu, kuwe na mkakati maalum. Wanawake wanavutia sana kuja viwanjani na hamjui faida yake. Guys, nyinyi kwenye mpira watu wanakuja kwa mambo mengi. Hey, nyinyi mshaona wakivaa vipedo vyao na t-shirt. Kuna watu wanapata wazimu wanakuja mpirani kuangalia watoto wazuri tu. Yaani watu wanakuja mpirani kuangalia mpira, kuna mtu na mambo yake Sheikh. Sasa watu kama hawa wana faida kubwa uwepo wao mpirani. Tunawatumia hawa kwa hype mechi zetu, kwa hype mambo yetu. Sasa Suzi, njoo ongee bana.
Sawa.
Haya. Sisi mpira wote tukawa wanaume watupu, sura kaka niki wote. Haiwezekani.
Ni shule gani unataka kumpeleka mwanao baada ya kuhitimu elimu ya msingi ama shule ya kumhamishia? Bas, Kaka Ben Best Choice Center Group tuna fomu za shule mbalimbali za sekondari, iwe bweni au kutwa, jinsia moja au mchanganyiko. Fomu za kujiunga tumekusogezea, ama piga simu namba 0752 46 25 45 na ifanye kuwa yako. Nyote mnakaribishwa.